Lazima tuwe na dhana nzuri na Allah tabaraka wa taala, ndipo tutakapofanikiwa katika dua zetu, kwa sababu tutakuwa tumetekeleza moja ya adabu za dua. Tuko pamoja? Lakini vile vile al-azmu fil mas'ala ni kuazimia katika kuomba dua. Yaani hayo maazimio yako yawe yana nguvu katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na maazimio, uwe unaazimia jambo, na ndivyo tunavyofundishwa, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Unapoazimia jambo mtegemee nani? Mtegemee Allah. Cha kwanza azimia, ndipo mtegemee nani? Ndio mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinachotangulia kwanza ni kuazimia. Kwa hiyo kila mmoja nafikiri amekuja hapa ana yake ambayo ameyaazimia atekelezewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sharti nyingine, addu'a thalatha, ni kuomba dua mara tatu tatu. Ni kuomba dua mara ngapi? Mara tatu tatu. Kwa mfano, unaweza kuomba dua ya riziki, Allahumma rzuqna anta khairu raziqin. Unatakiwa urudie mara ya pili, Allahumma rzuqna anta khairu raziqin, Allahumma rzuqna anta khairu raziqin. Yaani urudie lile ombi lako mara ngapi? Mara tatu. Lakini vile vile addu'a bi jawami'il kalimi, ni kuomba dua ambayo imekusanya maneno mengi. Yawezekana ikawa ni fupi, lakini ikawa imekusanya maana nyingi. Kwa mfano, unaweza ukasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, E Mwenyezi Mungu tupe duniani mambo mema. Mambo mema ni mengi, si ndivyo? Kwenye hayo mambo mema kuna mume, kwenye hayo mambo mema kuna mali, kwenye hayo mambo mema kuna kazi, kwenye hayo mambo mema kuna afya. Yaani ina maana umeomba dua ambayo ya maneno yaliyotumika ni mafupi, lakini yakiwa yana maana pana. Lazima tuelewane hapa na tusikilizane kwa makini. Miongoni mwa adabu za dua, addu'a bijawami'il kalimi, ni kuomba dua ambayo maneno yake ni mafupi lakini maana yake ni pana. Wal ad'iyatul ma'thura, na kuomba zile dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pana baadhi ya dua ambazo Mtume kazifundisha, japokuwa unaruhusiwa kuomba dua ambazo Mtume hajafundisha, lakini kuna dua zilizokuwa bora zaidi ni zile ambazo kafundisha nani? Kafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona hizi ni katika adabu za kuomba nini? Za kuomba dua. Lakini adabu nyingine, adai yabdau binafsihi, yule anayeomba aanze kwanza kujiombea yeye mwenyewe. Kwa mfano mimi sina kuombeeni nyinyi. Sasa miongoni mwa adabu za dua nianze kwanza kujiombea mimi, halafu ndio nikuombeeni na nyinyi. Kwa mfano naweza nikasema Rabbana atini fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, kisha ndio niseme Rabbana atina fid dunya hasana. Kwanza niseme Mola nipe duniani mambo mema na unipe akhera mambo mema. Huenda mimi nikawa labda nina vipingamizi fulani ambavyo vinaweza vikazuia dua kufika. Kwa hiyo lazima nianze kujiombea mimi, halafu nikuombeeni nyinyi. Mnaona huu utaratibu alioweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni utaratibu mzuri sana, na ndio maana dua zinataka maarifa. Sio kila mmoja tu unaenda kumwambia akuombee na akuombee, haiwezekani. Na ndio maana dua zinakuwa hazijibiwi. Lakini vile vile an yudhhira dai atadarrua wal khushu'a hala da'watihi, muombaji anatakiwa aonyeshe unyenyekevu wakati wa kuomba kwake dua. Nikizitazama nyuso zote hapa, mimi naona kama vile hazina unyenyekevu. Shehe anatuchelewesha, anatuchelewesha. Mimi naona hivyo tu. Unyenyekevu huko jamani? Mbona nakuoneni mmekaa yani mko tofauti sana. Mimi nakuwekeni sawa, tutakapoingia katika dua tuonyeshe unyenyekevu. Ni miongoni mwa adabu za dua. An yudhhira da'i tadarrua wal khushu'a hala da'wati, muombaji aonyeshe unyenyekevu wakati wa kuomba kwake. Na muombaji hapa anakuwa ni mimi na nyinyi. Na nyinyi si mnaomba? Mnaposema amin, si mnaomba ndio Mwenyezi Mungu tukabalie dua yetu? Lazima tuonyeshe unyenyekevu. Bastu yadaihi wa rafuha hadhwa mankubaihi, miongoni mwa adabu za kumwomba Allah ni kunyanyua mikono yake na kuiweka usawa wa mabega yake. Huwa tunafanya hivyo. Miongoni mwa adabu za kumwomba Allah tabaraka wa taala ni yule muombaji anyanyue mikono yake na aiweke usawa wa mabega yake. Huwa hatufanyi.
Na dua za Abu Jadal huwa zinakwenda mpaka lisaa zima. Sasa mtu anaona ninyooshe saa yote hiyo, kwa anaamua kujikunjia zake mkono. Amefaulu yule atakayenyosha. Kuna wengine huwa maskini ya Mungu wanaona wananyosha, hao wamefanikiwa sana. Lakini vile vile alwudhuu wa istiqbalu alqibla, ni kutawadha na kuelekea kibla. Sidhani kama huwa tunatawadha, huwa tunatawadha. Ni kutawadha na kuelekea kibla, huwa hatutawadhi. Iko siku tutabadilisha mwelekeo. Nyie mtakuwa mnakaa mnaelekea huku, halafu sisi tunakaa huku. Kwa sababu nyie mnaoomba ni wengi, sisi ni wachache, tunaelekea kibla. Miongoni mwa adabu za dua, sio kwamba ukielekea kwingine haijibiwi. Ili ijibiwe vizuri lazima uelekee kibla, kwa sababu Mtume anasema inna khairal majalisi mastuqbila alqibla, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakika majlisi iliyokuwa bora ni ile ambayo mtu amekaa ameelekea wapi? Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mwelekeo uliokuwa bora zaidi. Ni miongoni mwa adabu za dua. Wasala, na kuswali. Adabu za dua ni kuswali, watu wajitahidi wawe wanaswali. Waljuthubu ala rakbi, na ukiomba dua miongoni mwa adabu ni kupiga magoti, ni katika adabu za kuomba dua. Lakini wewe mzee ambaye unaumwa miguu, tena siku hizi hata vijana wanaumwa, kwa sababu naona wananyoosha. Mwingine anaumwa mdogo, lakini ananyoosha zake tu miguu. Ukiwa unaumwa, basi wewe utakuwa katika dharura. Lakini vile vile an yakhtima duaahu bi amin, aifunge dua yake kwa kusema amin. Yaani mimi ninapoomba nyinyi mnaitikia amin, au wewe mwenyewe unapoomba unaitikia. Hizo ni katika adabu za dua, lazima tuzifuate. Lakini adabu ambayo mimi naiona mara nyingi huwa haipo ni ule unyenyekevu, ni kule kuhudhurisha moyo sehemu hii, kuonyesha unyenyekevu, ni vitu ambavyo havipo. Yaani mtu yuko kwenye dua, mawazo yake yako kwingine. Na kuna baadhi ya watu wamefanya hili eneo ni sehemu ya kuja kupigia majungu. Kuna baadhi ya watu, sio wote. Tutakutana kwenye dua tuongee vizuri, wanapigiana simu. Tutakutana kwenye dua tuongee vizuri. Halafu ni vyema basi majungu hayo yakaishia, mkawa ni nyinyi kwa nyinyi, basi huwa yanawafikia mpaka mashehe. Nataka nikupe ubuyu Abu Jada idada. Yaani mpaka shehe anasemwa anayekuombea dua. Na nasikia sana najifanya mimi sijui, kwa sababu ukitaka mambo yaende wakati mwingine jifanye kuna baadhi ya vitu hauvijui. Sasa sehemu hii inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu, kunyenyekea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha heshima, kwa sababu ndio sehemu anaombwa Allah, na tunaambiwa addu'a mukhul ibada, dua ndio ubongo wa nini? Ubongo wa ibada. Mnafanya mchezo na ibada hii ya dua. Tena Mtume akasema addu'a huwa al-ibada, dua ndio ibada yenyewe. Sasa unakuja kwenye ibada unamsengenya mtu, unapiga majungu, unakidhalilisha kituo, unaidhalilisha ibada ambayo imetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe wanyenyekevu mara tu tunapofika katika dua kama hizi. Tusemeni inshallah.